Kidawa. Kidawa mwanangu. Pole mwanangu. Pole. Mbona hujanywa uji mwanangu? Eh? Mbona hujanywa uji?
Siwezi.
Pole mwanangu, utapona eh? Pole. Umenielewa mama? Pole mamangu. Natoka hapo nje mara moja nakuja sasa hivi. Umenielewa? Eh? Nakuja mwanangu.
Hiki chote najua mimi ndo tajiri. Hakuna kunisumbua mimi. Mimi nikikosa hela nauza mke wangu, hata nyumba zote, mashamba yote nauza. Mimi sina tatizo na mtu. Wewe unanitekenya ukinyonga Salome. Unanitekenya kukinyonga Salome. Unanitekenya kukinyonga.
Odi. Odi. Mwenzio ana shida ndugu yangu.
Karibu ndugu yangu.
Hey, mwanangu kazidiwa.
Nini tena?
Ile ile homa yake.
We.
Kazidiwa. Ile ile hali yake. Naomba nikuachie mtoto, nataka niende kwa mtaalamu.
We.
Kwa Mwakanyamale.
Basi huyu mtoto tumwachie Sada. Siwezi nikakuacha nikusindikize.
Sawa.
Ngoja nimuite Sada.
Sawa.
Sada! Sada!
Wewe tulia, subiri kwanza, wewe kwanza. Niache kwanza mimi nionea kwanza.
Hebu kaa chini. Kaa chini. Unafanya makosa sana ise.
Mimi fanya kaa chini kutafuta nini?
Kwanza kaa chini. Hivi saizi asubuhi wewe ungekuwa unafanya kazi, ungefanya kazi kiasi gani?
Mimi nakaa kwangu. Hivi
Mpaka unaenda kulewa pombe.
nyewe mjue kama mimi ndo tajiri wa kijiji hiki.
Hebu kaa chini.
Kijiji chote kinajua mimi ndo tajiri mwenyewe.
Nasema kaa chini.
Oh, usinisumbue mwanangu. Ah, maskini ya Mungu ananiua bure.
Kaa chini.
Wewe jamani, mimi nimekosa nini? Basi sawa tu niueni basi mazee, mimi niueni tu, sio nataka kuniua nyinyi. Mimi niue wewe.
Ulikuwa unachuma mboga?
Ndio maana nilikuwa nataka kuchuma mboga za kupika.
Basi nimekuachia huyu mtoto tumpeleke nani kwa hapo kwa Mwakanyamale.
Mama, sasa mbona ila mtoto mwenyewe msumbufu huyu mama.
Mara moja bwana. Mchukue. Bwana mchukue, mchukue.
Sada mwanangu, nisaidie, nisaidie mwenzio amezidiwa mwanangu.
Mama, ila msiende kuchelewa mama, mimi jamani mtu atanisumbua sana. Mimi hata maziwa mjaniachia wala uji mimi sita.
Eh?
Najua nyinyi watu wa Samaria sana, mna roho nzuri.
Samaria sana.
Watu wa Samaria.
Kamata huko twende naye huyu.
Wewe baza si Msamaria sana wewe.
Simama juu.
Wewe baza, wewe Msamaria sana baza. Unaniua bure maskini ya Mungu mimi. Kijana mdogo, kijana mzee. Jamani jamani. Jamani nyinyi. Mna roho mbaya.
Twende naye kule, twende naye kule, twende naye kule.
Mnampeleka.
Tembea, tembea.
Wewe jamani.
Tembea kule.
Mimi unampeleka huku kwangu ndo huku. Hivi nilikuwa naenda huku, kwa naenda huku. Jamani, msali.
Dunia hanu hanu. Mama, mwanao ameanza kuumwa kipindi gani?
Sasa hivi ana miezi 8 baba.
Umemchelewesha mama. Naona maiti.
He?
Naona maiti.
Maiti tena baba, nisaidie, nisaidie baba.
Dunia hanu. Mama umemchelewesha sana.
Mama, una mkosi mkubwa sana.
Tena mimi tena jamani.
Una matatizo. Una matatizo makubwa.
Pole shoga yangu. Pole.
Kwa hiyo nitafanyaje baba?
Mama, hapo umefika kwa mganga Dempa. Sema Dempa.
Dempa.
Sema Dempa.
Dempa.
Hakuna anachoshindwa. Hakuna anachoshindwa.
Hakuna anachoshindwa.
Mudunia hanu hanu, mudunia hanu hanu, mudunia hanu hanu, mudunia. Mimi ndo ndiye mfungia shetani kuzimu. Hakuna anachoshindwa. Mudunia hanu hanu, mudunia hanu hanu, mudunia hanu hanu, mudunia hanu hanu. Je, niongee na mizimu, kazi ni ngumu. Kazi ni ngumu mama.
Nisaidie baba.
Wamekuandama majirani wako wote wanataka kukuua wewe na mwanao.
Nisaidie baba yangu. Ni wivu wote huo mwanangu.
Dunia hanu hanu. Lusi minde paki. Julo saninga tuli. Tura kachini sidi badi. Dura kamu chalasi. Sidi kasuni meti. Dura kongsi matol. Lakini micholo siyo. Mizimu wamekubali kukusaidia,
Asante baba.
lakini kwa masharti.
Yapi au tena?
Mudunia hanu hanu, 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 mudunia hanu hanu. Lasibinye dalu ko jolin zeda. Nyala suko bagi.
Tena.
Dunia hanu hanu, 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 dunia hanu, dunia hanu hanu.
Mungu wangu.
Mama, nisikilize kimakini.
Nakusikiliza baba.
Nimeamua kukusaidia sababu Dempa ashinde.
Nisaidie baba.
Chochote ulichokuja nacho weka humu. Mudunia hanu hanu, mudunia hanu, weka mama. Mudunia hanu hanu, mudunia hanu hanu, mudunia hanu hanu, mudunia hanu hanu, mudunia. Weka, weka vyote mama, weka zote mama.
Hata ibaki
Hizo sio hela, hiyo ni mikosi.
nitaka ibaki
Weka mikosi.
hata kama kumnunulia nitaka nimnunulie.
Hizi ni mikosi mama, na kusaidia wewe.
Haya baba.
Weka umu, hiyo ni mikosi yote mama.
Nashukuru baba, nashukuru.
Ningewata nguo zako ungeweka umu. Sema tu kwa sababu huu tu nitakupa dawa nitoe mikosi ambayo mama, lakini nachoona machoni mwangu naona bado kuna kitu nacho, kila kitu chonacho kasoro nguo mama, weka umu mama, una
Kipi? Na simu tu baba. Nawasiliana na watoto wangu wengine
mama, weka umu, weka umu.
Nitoe laini.
Injolezikwa nutale kaboji nyira usika kwa nchini nyira usika bani nizimechukia mama, weka uondoke na chochote hapa mama, una mkosi, lazima nikupe dawa kusafisha.
Niweke na laini. Na laini niweke.
Dunia hanu hanu sobedine daksho, piga kwa mikono yote, usiogope mama, hiyo ni dawa. Utaogea, utaogea na mwanao ataogea pia kwa kuondoa mikosi, bila kusahau, bila kusahau, bila kusahau, utaogea.
Nakusikiliza baba. Sawa.
Mudunia hanu hanu, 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 mudunia hanu hanu. Hii dawa haitakiwi mtu aione.
Sawa baba.
Ficha
Sawa.
hiyo dawa unapoingia mlangoni kwako, kabla hujaingia ndani, hakikisha umeiweka.
Sawa.
Mama, kuna vitu naona bado vina mkosi, hata nikifanya hivi naona haiwezekani. Kuna nini kwako?
Kwangu
Kuna nini kwako mama?
sijakuelewa nilichofuga au
Ya, uchafuga.
mimi kwangu nimefuga mbwa, nimefuga bata, nimefuga sungura, nimefuga kuku, kuna ng'ombe watatu, nina mbuzi.
Mchawi hawezi kwenda kwenye mbwa hata siku moja. Wenye roho mbaya hawezi kwenda kwenye bata hata siku moja. Wanatumia ng'ombe zako, wanatumia kuku zako kukutaka kukuua. Sasa lazima uvilete hapa, lazima uvilete hapa. Unanielewa? Unanielewa?
Nakuelewa.
Nyumba zini talaku safishe. Unanielewa?
Sawa. Sijakuelewa. Kwa hiyo nikileta Hizo ng'ombe kila kitu hapa
Utakuwa hauna mkosi tena, utakuwa safi.
zitabaki hapa hapa.
Hapa nitazifanyia dawa.
Narudi nazo tena.
Nitauliza wakulu.
Nitarudi nazo tena.
Tutawauliza. Mwende. Nenda. Kumbuka, mtageuka nyuma pale mtapofika nyumbani. Mkikosea mmeisha. Mudunia hanu hanu, mudunia hanu hanu, mudunia hanu hanu, mudunia hanu hanu. Kweli nimeamini wajinga duniani hawaishi. Yaani mtu anaumwa anaumwa anaumwa. Mimi mwenyewe nikiumwa tu hospitali. Mtu anaumwa amefikia hatua unamleta kwa mganga. Hey. Unamleta kwa mganga. Yaani serikali imejitahidi kujenga mahospitali mengi, madispensary mengi. Kweli wanashindwa kwenda kuwapeleka hospitali mtoto anaumwa jamani. Ha? Ah. Lakini sio mbaya. Maana wanasema hivi wa madhabahuni watakula kwenye madhabahu na sisi wauni tutakula kiuni. Wacha waje wengine. Wacha waje.
Gondo. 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 Gondo.
Ah, Pengo.
Ah, Gondo.
Nakwaje?
Safi bana, vipi?
Kwema?
Yaani kwema kabisa. Tumekuja na habari safi kabisa. Yaani hapa ni kwema.
Ah, karibuni bwana.
Ah, asante sana.
Basi mimi niwape kiti ya kukaa hapa, sijui nakuja.
Ah, hamna shida bana.
Yaani kuna vitu hapa kijijini vinaendelea mimi vinaniuma sana. Yaani sivipendi.
Vitu gani hivyo?
Mara ya mwisho kukutana na Bi Mkola ilikuwa lini? Wewe.
Mimi?
Eh. Na wewe Chuck Norris? Ushakutana na Bi Mkola siku mbili hizi?
Hapana.
Hivi mnajua kwamba Bi Mkola anauguliwa na mwanae? Mwezi wa 8 huu.
Anauguliwa na mwanae?
Anauguliwa na mwanae Bi Mkola huu mwezi wa 8. Na ninachotaka kukuambia ni kwamba hataki kumpeleka hospitali. Yeye kazi kiguu na njia kwenda kwa waganga. Hiyo ndio mlijua.
Mimi hapo naona ni sawa. Kwenda kwa mganga ni sawa kabisa. Ni sawa, ni kitu kinachoniingia akilini, maana nikikumbuka hata mimi mwenyewe nilipokuwa mdogo, wazazi wangu walikuwa wananipeleka kwa mganga. Mpaka leo hii naishi niko vizuri kabisa. Sina yaani sio tena.
Pengo, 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 hizo imani zimepita na wakati ndugu yangu.
Wewe njoo njoo njoo.
Nini nini nini?
Tuje.
Wewe mwanamke nini?
Sasa mbona piga kelele nikwambia njoo.
Alafu ole wako unaanza kuongea
Sio nianze kuongea babu.
Ni ongea sasa nini?
Naomba pesa ulizochukua ndani.
Wewe bado una imani tu za watu wa kale?
Hapana.
Sasa mganga atakusaidia nini mganga? Kwa mfano, leta nikupe mfano, unaugua wewe kifua, ukienda kwa mganga atakusaidia nini? Kama si ushirikina. Hizo ni imani za kishirikina.
Sikiliza. Umesikia nyewe washikaji? Yaani habari za kwenda kwa waganga, yaani sijui tuseme, yaani wanaamini ushirikina kuliko nani. Yaani mtu anaumwa, wanaamini kumpeleka kwa waganga wakati hospitali zipo. Hospitali walikuwa wanaweka za nini?
Hospitali zinaiko za nini?
Hapana bwana. Hebu njoo nikuulize. Unajua kabisa ukienda hospitali hela nyingi zinapotea.
Nini?
Naomba pesa ulizochukua ndani.
Pesa gani?
Wewe usinifanye mimi sina akili.
Wewe mwanamke wewe. Unanichokoza? Unanichokoza mimi? Tunakaa nyumba moja. Kagodo yani wewe.
Okay. Naomba basi tuongee kistaarabu mume wangu. Tusifaidishe watu. Na kuomba nipo chini ya miguu yako. Pesa ulizochukua sio zangu.
Bwana sijachukua pesa zozote. Ningechukua pesa, Sijui sisi afu wewe mwanamke ukizidi kuniendelea nitakupiga sasa.
Nani kachukua pesa?
Ukizidi kuniendelea sijui pesa nitakupiga.
Mume wangu acha kunionea. Tatizo nishachoka na nimechoka hizi tabia zako. Unabeba pesa zangu kwenda kunywa pombe kilabuni na wala zako. Kwa nini lakini?
Ukienda kwa mganga ukiwa na hela yako tu kiasi una uhakika kutibiwa. Sasa nyinyi mnasema eti hospitali kitu gani?
Hebu funguka ndugu yangu. Basi kusingekuwa na uongozi wa kijiji. Kusingekuwa na uongozi wa kijiji, kusingekuwa na serikali, kusingekuwa na rais wala mawaziri. Kama imani zako unazielekezea huko. Serikali inajitahidi inajenga cheki. Hapo tulikuwa tunalalamika hatuna hospitali, imetujengea hospitali, watu hawaendi. Watu kila siku wanashinda kwenye vibanda vya waganga. Mimi bwana Kabisa.
Nikuulize swali bwana Pengo. Tulia mshikaji. Nikuulize swali bwana Pengo.
Niulize.
Huyo mganga kwa nini wao hawana uwezo wa kujitibu?
Kwa nini wao hawana uwezo wa kujitibu wao? Alafu hao mimi kuna waganga umesikia? Wewe Chuck Norris, Pengo. Kuna waganga mimi nawajua kwa majina kabisa. Wakiumwa wapo kwenye foleni za hospitali. Alafu wenzao wanajifanya wanawatibu. Sasa wangejitibia wenyewe. Wangejitibia wenyewe basi.
Sasa niwaambieni kitu. Yaani mganga ni mtu mmoja wa muhimu. Na ndio maana tukienda hospitalini umezidiwa kuna mganga hapa. Nadhani mnalijua hiyo.
Yule mganga kwa maana daktari.
Daktari.
Sisi tunasema ni wao waganga wa kienyeji washirikina. Sisi ndio tunachokiongelea sisi.
Umeamua kuni unanitusi mimi, si ndio?
Tena
Unanitusi mimi. Alafu una mwanamke yaani kwana toka toka. Bwana toka. Pumbavu. Chanzi kabisa wewe mwanamke. Alafu wewe na tena ukinizoea nitakubamiza pumbavu zako wewe. Pesa pesa. Shenzi kabisa. Na tena na nikirudi humu ndani mno mwanamke wewe. Nikirudi nitakupaswa kichwa chako hicho. Pumbavu.
Sababu siamini hizo imani zao unazoamini.
Sasa hapo nyewe mnanichanganya.
Umesikia bwana Gondo? Mi nadhani tukiendelea kubishana habari za nani sijui, nadhani tutafika mpaka kesho. Labda cha kushauri
Ndio.
huyo maza, labda niulize swali, huyo maza, huyo mtoto wake anaumwa toka muda gani?
Huu mwezi wa 8 ungeanza kuumwa. Si yule mtoto ulisikia hapo kati kuna mtoto alibakwa hapo kati? Si ndio yule aliyojifungua mtoto ule, ile mimba aliyopata baada ya kubakwa.
Ndio.
Ndio yule anayeuguliwa.
Sasa
Ushaona? Na mimi ninavyohisi yule mtoto huo ugonjwa kapata kutokana na kule kubakwa kwake. Niamini. Sikilizeni bwana, mimi Bi Mkola mimi nitajua mwenyewe kama nitamfuata nitamwambia, mimi namfuata face to face. Sawa, mimi nitamwambia na akibisha mimi nampelekea pale wagambo wa kijiji waje mkamate. Sababu anachofanya ni kinyume na haki za binadamu. Takaje na mgonjwa miezi 8.
Hali inazidi kuwa mbaya. So unataka ufuge msukule ndani? Wewe ndio hivyo, watu tutakutana kwenye nani pale kwenye kibanda cha mpira.
Ah, ni bora umpe ushauri ukamwambia.
Mimi naenda kumwambia. Wewe kaa na akili zako kama Bibi Mkola, ila mimi nitamwambia. Sawa.
Ni aje? Kama kaa. Mimi ndani. Poa. Vipi?
Fresh.
Sasa. We mama.
Abe.
Niletee mbili, mbili.
Ngapi?
Mbili kama hii hapa, hizi hapa. Mbili, mbili. Mbili. Nakuona kijana.
Ah, see.
Unapiga ambayo kuifungua lazima ufungue taratibu.
Kama kawaida yangu, yani hivi vitu
Nipasie opene. Taratibu. Ukifungua haraka. Hii nzuri sana rafiki yangu.
kiasi.
Hii ndo unaona picha kabisa Simba hapa.
Ya leo sio nzuri sana kivile. Yaani haijakaa vizuri.
Rafiki yangu. Nimekumbuka, ngoja nikusogelea. Unajua wakati mwingine pombe tunakunywaga kidugu kabisa.
Umeanza. Umeanza Kalongoti.
Kidugu. Mimi na wewe kidugu kabisa.
Karibu, sawa, karibu.
Kidugu kabisa.
Imeisha.
Mkola.
Bei, karibu.
Shikamoo.
Marhaba.
Kwema.
Kwani
Osha vyombo.
Ndio kazi yetu akina mama.
Ndio. Unajua Bi Mkola, mimi nimekuja hapa lakini kuna kitu kinaendelea huko ndani mwako mimi kinanikwaza kweli kweli. Unajua siku zote mtu miguu yake umpeleka katika lile ambalo lipo moyoni mwake. Lakini mimi kwa hili linaniuma.
Lipi hilo?
Ah. Bi Mkola, una mgonjwa ndani.
We, ishia hapo hapo. Huyo mgonjwa anakuhusu nini wewe?
Hivi wewe jamangu, hivi hujaacha ile tabia yako ya kumwibia mke wako hela wewe?
Nini?
Hujaacha ile tabia yako kumwibia mke wako hela za vikoba kuja kunywa pombe.
Nilijua tu Kalongoti, nilifahamu tu. Yaani Kalongoti ukitaka tukosane, zungumzia hicho kitu.
Kweli nimekubali, kweli unauma. Sasa una mind nini mwanangu?
Nisikize Kalongoti.
Wenzako hela furu mpaka zinaisha hizi. Kunywa banana mpaka ziishe. Bosi wa kijiji kizima. Ba.
Kuchukua pesa za vikoba wewe haikuhusu.
Nipe kiberiti jamaa. Wewe nipe kiberiti.
Ushaleta panado pale? Au kuna kitu ushaleta? Huyo mgonjwa anakuhusu nini wewe?
Sio hainihusu ila mimi inaniuma.
Wewe kijana, acha. Mwanangu Mbeya, ishia hapo hapo. Huyo mgonjwa hakuhusu wewe.
Lakini kama ndugu yangu inaniuma.
Haikuhusu.
Mimi inaniuma Kidawa, mimi kama ndugu yangu na tumeishi vizuri.
Haiwezi kakuuma. Kijiji kizima umemwona tu mwanangu. Huo ndio umbea. Umetoka huko kwako, kwenu huko, unataka tu kuja kujua habari za hapa nyumbani.
Lakini Bi Mkola, serikali imejenga hospitali zote, ya nini kumpeleka kwa waganga kienyeji?
Serikali naenda kwa mganga kienyeji ndio imani yangu. Baba yangu na babu zangu wote wamenipeleka mimi kwa mganga kienyeji.
Ndio nalifahamu imani, lakini hizo imani mnaziendekeza sasa.
Haya kuhusu.
Mimi najua.
Ongea jambo lingine sio kuhusu mwanangu Kidawa.
Nipe kiberiti, maana huyu chali ananizingua. Hawezi kitu. Hana hela za vikoba kuja kunywa pombe. Za kutoka asubuhi tumeanza hii banana sio ya saizi. Nimekunywa vijiji vyote vya huko mbele kule. Nimekunywa. Ukishuka kijiji cha kule chini mimi nimekunywa. Ukienda mpaka huku huku chini kule mimi nimekunywa. Na nakunywa pombe yani mpaka usiku leo. Hela ninayo. Si mimi mke wangu wala nini. Nikikosa nauza hata ng'ombe. Sasa unaishi kimaskini hata ng'ombe huna.
Sikia.
Kijiji kizima kinakujua unaiba hela za vikoba. Shamba huo.
Jika kweli wewe. Nakusikiliza, nakusikiliza.
Kalongoti, tutakosana.
Kutana nante. Kwambia ukweli.
Kalongoti, niache na maisha yangu. Kalongoti, tutakosana.
Ila sikia sasa Bimkola, usiwe mbishi ukielimishwa.
Viu utafune ung'oe.
Mchukue Kidawa mpeleke hospitali.
Haya kuhusu nimeshakwambia, mbona unaning'ang'aniza wewe mtoto? Eh? Unataka kuitoa roho yangu?
Kwa kweli umtendee haki mwanao, nakwambia kweli.
Namtendea haki sasa.
Umtendee.
Ulimzaa wewe, ni mzaa mimi.
Sasa hao waganga wamekusaidia nini sasa hadi sasa hivi?
Nalijua mimi ndio nisaidia.
Bimkola, acha ubishi, mimi nakwambia ukweli.
Usi ubishi mwanangu.
Mimi kama mwanakijiji ninajitambua jamani, mpeleke mtoto hospitali.
Kwa
Sasa kwa hilo naenda kukusemea kwa afisa wa serikali za mitaa. Naenda kukusemea na waganga wa kijiji.
hiyo mwanangu ulikuwa unasemaje? Niambie basi vizuri mwanangu, ulikuwa unasemaje?
Nikwambie nini? Naenda kuwaita waganga wa kijiji hapa.
Usiende huko kote mwanangu, eh?
Mpe.
Si unielimishe sasa tukiwa wawili.
Sasa ninachokitaka mchukue nani Kidawa tumpeleke hospitali.
Hilo ndo neno. Maana kumekuja hapa na maneno mengi, eh?
Hayo ndo maneno. Mchukue Kidawa tumpeleke hospitali.
Twende basi mwanangu.
Sasa unampeleka kwa waganga wa kienyeji ili iweje?
Twende.
Kalongoti, umekuja kunichokoza, umekuja kunichokoza, si ndio?
Mwanamke mzuri anajituma, anauza nyanya toka msituni kula, anabeba mboga mpaka huku je, afu na ibaraza vikoba.
Kalongoti, umekuja kunichokoza.
Kunywa pombe, kunywa pombe. Au nikuongeze zingine, sema.
Bwana, sasa basi usikie kitu hichi kimoja Kalongoti.
Wanapela tunzo unabeba.
Sikia, sikia sitaki shari na wewe.
Huo ni ushamba mdogo wangu. Kula pombe kwa hela ya jasho, tumia hela.
Basi zile basi vitu toka ni vitu. Sogea sio nyeusi kwa. Sogea vitu. Sio nyeusi.
Kula pombe mdogo wangu. Ovyo kubwa zima na ibaraza mke wake anakuja kunywa pombe. Wenzako tunanywa pombe hela zetu wenyewe tunatafuta. Weka pombe toka asubuhi mpaka jioni. Wewe mama Musa, niletee mzinga wangu ule mkubwa na kunywaga ile shishi yenyewe mimi ni step hapo.
Hapa nilipo. Mimi kichwa changu nahisi kinataka kupasuka. Sababu yaani sielewi hata nafanya nini. Unajua mume wangu ananisumbua sana.
Shikamoo mama.
Shikamoo. Mume wangu ananisumbua sana.
Anachokusumbua nini? Anachokusumbulia jirani. Kama mimi jirani yako, utashindwa kuniambia matatizo. Utamwambia nani?
Mgonjwa anasumbuliwa na nini?
Anasumbuliwa na tumbo, anakohoa, nyakati za jioni huwa anapata joto.
Na hali hii ilianza kumtokea muda gani? Mbona kimya tena?
Ana miezi 8.
Miezi 8?
Ndio.
Mbona unaonekana huna uhakika na unachokiongea?
Ni kweli unavyosema, unajua sio kila tatizo lazima ulijue, ila sasa yamenifika shingoni kwa sababu unaweza ukaweka siri ila mwisho wa yote unahisi kutapika. Yaani mume wangu amekuwa ni mtu wa kunisumbua kila siku. Mume wangu amekuwa ni mtu wa kunywa pombe kila siku. Yaani hamna siku akaja nyumbani hajanywa. Kiukweli, yaani nashindwa hata nifanyaje.
Sasa jirani, wewe ni jirani yangu sawa, umeniletea hayo matatizo yako. Na mimi ninachoomba, shikamoo baba.
Hapa jambo je?
Jambo.
Asante.
Umesikia jirani? Yaani naomba kukaa kwako kimya sio kujenga bado unabomoa.
Alafu kitu kingine, mbona mmemchelewesha sana mgonjwa? Miezi 8 ina maana ulikaa naye ndani? Jamani, tunapoambia mgonjwa, unapoona mgonjwa nyumbani, hakikisha mgonjwa mnamleta hospitali. Miezi 8 mlikuwa, ina maana hajatumia dawa yoyote.
Nilienda kwa mganga wa kienyeji.
Haya sasa. Jamani, ina maana hospitali ya Mzioni unakaaje na mgonjwa ndani? Hiyo miezi 8 ametumia dawa gani? Haya. Itabidi achukulie vipimo vyake vya awali. Afu baadaye tutawapa majibu.
Sawa.
Mnaweza kwenda hapo maabara. Endeni kile chumba namba 16.
Mume wangu amekuwa ni mtu wa kunisumbua kila kuitwapo leo. Jana nimeweka hela za watu za vikoba ndani. Niliweka chini ya kitanda. Kumbe kaniona, kazibeba zote.
Ulimuonesha hizo pesa jirani?
Sikumuonyesha, alafu nashangaa.
Jirani yangu, naomba piga goti, muombe Mungu. Ipo siku mume wako atabadilika.
Nataka niende nijaribu nikamshtaki kwenye uongozi wa kijiji, labda atajirekebisha. Kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ananinyanyasa kila siku. Yaani kiasi cha kwamba nashindwa hata nifanyaje. Asante, nashukuru. Basi acha mimi niwahi. Ila naomba usisahau basi kitenge changu utakapokiona, kwa sababu sielewi hata maeneo niliyoangushia. Yaani kiufupi, yani sijielewi, ila naomba nikikute kwako.
Haya, safari njema.
Haya, nashukuru.
Haya jirani, baadaye basi.
Wewe ni mamake mzazi? Sasa mama, kutokana na vipimo vya awali vya kidawa, imeonekana kwamba damu yake si salama. Damu yake inaonekana ina maambukizi ya VVU. Usishtuke mama, kwa sababu mwanao kupata maambukizi sio maana yake ndio mwisho wa kuishi. Ana uwezo wa kuendelea kuishi vizuri endapo utafuata ushauri wa daktari. Unanisikia mama? Sisi kama wahudumu wa afya ni jukumu letu kuhakikisha tunaelimisha watu kuhusu VVU. Unajua watu wanaelewa tofauti sana kuhusu ukimwi. Ukimwi Ni upungufu wa kinga mwilini ambapo virusi hushambulia seli hai ambazo zinalinda mwili. Vile vile huwa tunashauri watu kutumia kinga, wasifanye ngono zembe. Sio, unanielewa vizuri Mama Kidawa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo kitendo cha mwanao kupatikana na VVU kisikutie hofu katika moyo wako kwamba ikaonekana kwamba labda ndo mtenge aonekana kwamba amekosea sana. Hapana. Umenisikia mama?
Sawa.
Kwa hiyo tunashauri watu kutochangia vitu vyenye ncha kali, kwa mfano kama nyembe, sindano. Vile vile tunashauri watu wasifanye vile vitendo vya kimila, kwa mfano kama zile tohara kwa wanawake na hata ikiwa kwa wanaume, lakini vifaa viwe katika hali nzuri. Nafikiri umenielewa kidogo.
Nimekuelewa.
Kwa mpaka hapa unapoondoka ni kwamba hakikisha unafuata ule ushauri niliokupa kama dokta. Sawa mama. Kuwa na amani. Mtoto wako ataishi vizuri kama zamani. Umenisikia?
Sawa.
Hakikisha unafuata vile vitu ambavyo nimekuagiza kutoka katika kituo cha afya. Nadhani mmenielewa vizuri. Sasa sijui kama mlikuwa mna swali lolote labda mnaweza kuuliza kuhusu hili. Mnakaribishwa, mnaweza kuuliza.
Sawa. Dokta, mimi swali langu nilikuwa nauliza hivi. Umeniambia hivi kuna seli ambazo zimepungua. Kuna dawa yoyote ambazo anaweza kapata mwanangu?
Aha. Sasa hapa kitu cha kufanya Mama Kidawa ni kwamba unajua ukimwi hauna tiba ile ya moja kwa moja. Zaidi zaidi ni kwamba ukitoka hapa utapitia pale dirishani na kuanza dawa zile za awali. Sawa? Watakupa maelekezo jinsi ya kuhudhuria mwanao kliniki. Sio, umenipata?
Sawa.
Yeah. Labda kama kulikuwa kuna zaidi.
Mimi swali langu kashauliza.
Aha, basi nawashukuruni sana.
Yanafanana.
Nyie fuateni tu kile ambacho tumewaambia. Mambo yataenda vizuri tu.
Sawa, nashukuru.
Asante sana.
Asante.
Mama Kidawa, mimi naona haina haja ya kuwa na mawazo, kwa sababu yaliyotokea yashatokea, na matumaini pekee yaliyobaki ni kufuata tu ushauri wa daktari.
Inasikitisha, unajua. Mtoto wangu bado ni mdogo sana. Umri wake bado ni mdogo.
Kweli, ila tutafanyaje sasa? Kitu kikishatokea, maji yakishamwagika huwezi kuyazoa. Ila nilikwambia
Lakini kwamba yule mganga alikuwa ananidanganya kweli. Mimi niliambiwa mwanangu ana kimeo.
mganga atakusaidia nini? Mimi nilikuwa nakwambia waganga atakusaidia, haya mganga atakusaidia kitu gani?
Yule atakuwa ana kimeo.
Hakuna cha kimeo wewe yani kuanzia sasa hivi fuata ushauri wa daktari, sahau kuhusu waganga. Sahau kuhusu wale watu. Mbona unakuwa na mawazo hayo?
Sawa. Nimekuelewa. Nitafuata masharti ya daktari, ila inasikitisha na inauma.
Yangu wa pekee mimi. Anti yangu wa pekee mimi. Anti yangu mimi jamani.
Kidawa, Kidawa. Umeniachia urithi Kidawa. Nikiziangalia kanga nakuwa kuzikumbuka hizi Kidawa.
Unantekenyago kinyonga Salome, unantekenyago kinyo, unantekenyago kinyonga Salome, unantekenyago kinyo, unantekenyago kinyonga Salome, unantekenyago kinyo. Ukitaka kupata maisha matamu usipokuwa na Salome kama huyu, anajua kiuno, simu zote mimi napata baridi tu. Unantekenyago kinyonga Salome, unantekenyago kinyo. Hii kweli kali. Simu yenyewe sharubu za simba, machozi ya shetani. Ukicheza naye tu umeenda kuzimu, wala huna muda wa kupotezana naye. Huyu ndo Salome, maskini ya Mungu, nakupenda sana Salome wangu. Wapi walete hawa? Mi sina utani na mtu Salome wangu, wote wananijua. Nifanye nini sasa kwako wewe? Mimi nitaenda wapi Salome wangu mimi? Sio nilie, sio nicheke, maana simu ni kali, sijui tuko ngapi hapa, sio maskani huku, sijui ni huku, sielewi, sijui nifanye nini mimi. Yote ya kijiji chote hadi ung'ang'a unapanda wake bila elimu hapa.
Bila bingwa.
Mwanangu, yani jimu lenyewe
Konyagi. Unantekenyago kinyonga Salome, unantekenyago kinyonga.
Mwanangu, kipindi cha mkumbuka mwanangu, nakumbuka sana mwanangu. Zile 6 wiki zile.
Unantekenyago kinyonga Salome, unantekenyago kinyonga.
Tuliumia. Mwanangu hapo hapo.
Ngulira bakulu ba
Kuna watu wanalewa.
simu ya maskini ya Mungu mi Salome.
Yaani unajua hapa kijijini mwanangu, yani kijijini watu wanajiachia sana muda wote, hata wakufanya kazi watu wanalewa tu yani.
Sasa ngoja twende.
Au
Ngoja twende tu.
Unanteke
unajua mwanangu, hapa kijijini watu wanalewa sana yani. Mwanangu kweli kabisa. Unasikia kama yule anayepiga kelele kumbe.
Mnamtisha, mtulie, mtulie hivyo, mtulie kwanza, subiri.
Umeona? Hivi anawezaje kunywa pombe asubuhi? Muda wa kazi huu. Unaofahamu kusema muda wa kazi huu?
Subiri, muda wa kazi mimi sina kuwa pombe kutokana na hela yangu.
Unasemaje?
Tumboni mimi.
Hivi unajua unaongea na nani wewe?
Mna ujanja kusema.
Unajua unaongea na nani?
Kama nani kwanza? Subiri kwanza. Wewe, tulieni kwanza. Mtulie hivyo hivyo. Mimi ndo Mondi.
Afa na jeuri.
Platinum.
Afa na jeuri.
Kaa kimya. Subiri. Subiri kwanza. Watu wanaoniloweza mimi kama kina nani?
Huyu afande atumwache.
Huyu lazima achukuliwe huyu.
Salome wangu tulia hivyo hivyo.
Huyu lazima achukuliwe.
Tulia hivyo hivyo Salome wangu maanake oh.
Hivi hatufahamu huyu sisi eti?
Mno.
Umesikia sisi?
Mimi kanitisha lolote.
Kwani kitambulisho kama sisi wana usalama.
Subiri kwa subiri, mbona haraka?
Sheria unaitambua eti?
Sheria bibi yako.
Nasema sheria unaitambua?
Sheria ya nchi unaitambua? Muda wa kunywa pombe huu.
Mnaongea sigara yangu inazima. Tulia niwashe sigara kwanza. Tulia niwashe sigara mimi.
Huyu anatutania eti? Hatufahamu eti?
Hatumwachi. Hatumwachi kabisa.
Mzungumza wewe kama niachie kwanza.
Unasikia?
Ah, hiyo nitishe mimi kitambulisho.
Unasikia? Unaona?
Wewe nani?
Haya njoo.
Wewe nani?
Afande twende naye.
Wewe nani?
Twende naye.
Ngoja pombe yangu, pombe yangu, pombe yangu.
Beba beba pombe zako. Beba pombe wewe.
Pombe yangu. Kwa
Beba pombe.
Unaleta utani eh?
starehe yangu.
Ah, twende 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 twende.
Tembea.
Leo kafanyia maskari, kashikana naiba mabilioni
Twende twende. Twende hapa.
Twende huko.
ya hela serikalini.
Twende huko wewe.
Twende.
Mnanitaka mimi.
Hivi wewe unaleta jeuri eh?
Mbona
Haya twende twende twende.
Nasema unaleta jeuri.
Twende.
Eh?
Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini.
mtaniua?
Kwani unalewa pombe asubuhi?
Nyanyuka.
Basi niueni tu mnimalizie.
Haya twende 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 twende.
Nyanyuka wewe.
Nyanyuka huko.
Niue, mimi niueni siendi.
Nyanyuka nyanyuka huko.
Polisi, mimi siendi.
Chukua na pombe yako, chukua na pombe yako. Chukua na pombe yako.
Siendi mimi polisi.
Chukua.
Mshikeni wenyewe.
Chukua. Ah, twende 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 twende.
Mshikeni. Mtaniua.
Twende.
Viatu
Twende huko.
Wewe
vyangu, viatu, viatu basi
Twende twende twende.
nyanyuka.
viatu, viatu.
Ah, nyanyuka, nyanyuka.
Nipeni viatu.
Ah, shika viatu.
Nipeni viatu.
Hivi unajua unavunja sheria?
Nipeni viatu.
Unajua unavunja sheria wewe?
Nipeni viatu. Bwana niweke sigara hata mfukoni.
Unajua unavunja sheria?
Hawa ndo wezi hawa. Hawa ndo wezi afande.
Viatu vyangu.
Nyie ndio mnakuwaga mnaiba nyie eh?
Tuondoke naye, tuondoke naye.
Angalau hata viatu basi.
Eh?
Tuondoke naye. Ampe viatu vyake.
Nimedondosha viatu. Nimedondosha viatu.
Ah, nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka.
Achukua viatu, chukua viatu.
Nyanyuka.
Wewe ngoja, ngoja, naamka mwenyewe, naamka mwenyewe.
Twende naye, twende naye. Ah, wewe nyanyuka, nyanyuka. Twende.
Ah.
Ah, tuondoke, tuondoke,
Naamka mwenyewe naamka.
Nyanyuka.
tuondoke, tuondoke.
Nyanyuka.
Haya, nyanyuka.
Kiatu changu, kiatu, kiatu, kiatu,
Nyanyuka.
Mpe kiatu chake.
kiatu, kiatu, kiatu.
Achukua kiatu chako.
Unaleta jeuri wewe.
Una jeuri eti?
Unaleta jeuri.
Mimi sina jeuri,
Una jeuri? Twende, twende, twende.
Wewe.
sina jeuri.
Hivyo una akili eti?
Twende huko. Twende.
Mama.
Ah, oa Pengo. Unajua mwanangu, hii kazi mimi nafanyia shida tu. Yaani ile yenyewe wanaotulipa kidogo kinoma yani.
Ndio hivyo ndo maisha yenyewe. Mwenyewe hapa niangushe mtu.
Ah. Kutulipa 2000 kwa siku rafiki yangu, afu cheki shamba lote la nimalize lini?
Alitaisha kwa sababu ni rafiki yangu, ngoja nimalize mti hapa nije kukusaidia usiwaze.
Ah. Yaani hapa tunalimia shida tu, ila kama ningekuwa na maisha mazuri nini? Mimi bwana niende zangu mjini.
Sitaondoka wote au?
Ah, mjini wanaendaga na watu wa shamba kama hii.
Sasa si rafiki yangu jamani.
Mjini tunaenda wajanja kama sisi.
Na mimi nitakuwa mjanja huko huko.
Au ujanja ujifunzie wapi?
Si ukinipeleka?
Nyinyi mwisho Mwanjelwa.
Ah.
Dar es Salaam hamtakiwi.
Niliendaga wakati ndo nazaliwa nakumbuka.
Eh?
Wakati na
Yaani mimi ningekuwa siishi nchi hii.
hata kama lakini sio unajua
Pengo. Huyu sio Kizito. Ndio huyu Kizito. Mtoto wa Kidawa, mjukuu wa Bimkola ndo huyu.
kwanza kupagawa nao.
Njoo njoo. Ndo huyu Pengo, mimi namjua Kizito, namjua tangia mdogo, ndo yule.
Wewe Kizito amekuwa na ndevu.
Ndio sikakuwa miaka mingi tangia Kidawa afariki na yule bibi yake afariki. Ndo yule Kizito.
Ah, wewe unaongea nini? Mtu amekuwa na mandevu sasa hizi. Mbona mimi sina ndevu afu alikuwa mdogo wangu?
Sasa miaka kwani inasimama, miaka nayo sinaenda. Ndo yule. Sasa mimi nifananishe Kizito, nimemlea mwenyewe, alikuwa jirani yangu pale Bimkola.
Sasa mbona ametupita?
Hapa juu hii. Mimi naona tukamfuata, njoo. Njoo.
Tumuite, njoo.
Kusema mko na ndevu hivi ana familia saizi nini?
Wewe Kizito. Kizito.
Hamna bwana, si.
Ndio huyu.
Ah, si.
Wewe ni Kizito, mtoto wa Kidawa ndo huyu. Mimi siwezi kumsahau Kizito. Unamkumbuka Bimkola ambaye mwanae yule Kidawa aliyofariki miaka kadhaa iliyopita?
Namkumbuka vizuri.
Ndio huyu mwanae kakua. Si alienda mjini?
Mbona mko mkubwa hivi sasa hivi? Ana familia?
Ndio huyu, mimi siwezi kumfananisha huyu.
Lakini mnajua jina langu.
Sikiliza Kizito, ni historia ndefu sana. Ila cha kwanza mimi naomba twende nyumbani kwangu ukapumzike. Najua umeelekezwa kijijini kwako hujapajua vizuri, ila ni vizuri ulivyokutana na sisi.
Nimekuja kutafuta wazazi wangu, nimekuja kutafuta wazazi wangu.
Mimi nitakuelezea historia nzima. Bibi yako alipata matatizo na mama yako alipata matatizo mengi sana. Ila mimi nipo tayari, nitakusaidia na nitakuelezea historia ya maisha yako. Ila ninachokuomba, twende nyumbani kwanza ukapumzike.
Unanikumbuka kwanza?
Siwezi kumkumbuka mtu yoyote. Simkumbuki.
Hawezi akakukumbuka.
Hata pia sikukumbuki.
Sikiliza, naona kama vile bado yani sielewi. Maana na mimi nimemsahau kabisa, sitambui. Mimi najua so yani.
Alikuwa mdogo sana, uwezo ukamkumbuka. Ila ninachokuomba kwa sasa hivi, twende nyumbani kwanza ukapumzika, afu mimi nitakusaidia kukuelezea historia nzima ya maisha yako.
Naitwa Kizito.
Ni historia ndefu sana, uwezo ukakumbuka.
Lakini nilikuja kutafuta ndugu zangu.
Mimi nitakuelezea na nitakuonyesha mpaka bibi yako alipokuwa anaishi pamoja na mama yako. Sawa?
Kweli.
Niamini. Ila na ninachokuomba twende nyumbani kwanza.
Nashukuru sana. Ni kawaida.
Yaani huku kwetu ukiendekeza usingizi, basi siku ya kuvuna utavuna usingizi.
Hamna anko.
I say. Kwa hiyo huko kwenu mkiamua kuamka saa 9, saa 10 unaamka tu.
Yaani ule anko kazi unafanya muda wote, usiku unaweza kufanya kazi muda wote.
Mjini huko.
Hapo mjini kuna magari mengi, huku na hata magari sioni.
Huko sipawezi. Huko mnapaweza wenyewe bwana.
Anko, haya maji nimenawa, hawezi kunizuru.
Hamna masafi niliyachota asubuhi.
Mbona rangi nyeupe hivi?
Sasa ndo maji yetu ya kijijini.
Ah.
Nyewe nasikia hadi maji ya kunywa mnanunua.
Yaani kule kila kitu pesa anko. Kila kitu hela.
I say, ni hatari. Sasa maji ya kunywa unauziwaje?
Maji ya kunywa anko kule mjini kuna vikaratasi vidogo. Wao wanaweka kwenye vikaratasi ndio wanatuuzia.
Shilingi ngapi?
Kimoja 200.
200.
Na kwenye paketi vidogo vidogo.
Yaani si hiyo 200. Ni bajeti ya wiki nzima.
Anko bwana.
Amna, ila labda mazoea, unajua ni mazoea. Ni mazoea ila da maisha yenu magumu sana mjini.
Amna, ni kawaida, afu pesa inapatikana kiurahisi.
Halo. No.
Ila anko, kuna jambo ulisema utakuja kuniambia.
Jambo.
Yeah.
Jambo gani?
Ni kuhusu historia ya maisha yangu.
Ah. Da. Ila ni kweli. Ni kweli Kizito, upo sahihi. Kama nilikuahidi basi inabidi nikwambie. Kwa sababu wewe ndo muhusika mkuu katika hiyo historia. Ila ni historia ndefu na inasisimua kidogo.
Natamani hata kujua leo hii historia ya maisha yangu.
Ni kweli upo sahihi. Unajua Kizito, mimi najua una kiu kubwa ya kujua historia ya maisha yako,
Sana anko.
hasa ndugu zako.
Ndio.
Ila kama nilivyokuambia awali, kama nilikuahidi nitakwambia, basi nitakuhadithia.
Na kweli anko, kusema kweli nimetoka mjini kuja kijijini kuwatafuta ndugu zangu.
Unajua miaka 15 iliyopita kulikuwa na jirani yangu mmoja anaitwa Bimkola. Sasa tulizoeana sana na Bimkola, hasa mtoto wake wa kike alikuwa anaitwa Kidawa. Ila kuna jambo la kusikitisha kidogo.
Wadogo nikwambie kitu yani.
Ah, na wewe mwanangu leo sasa unanyonga mpaka saa hizi mshikaji wangu.
Niambie mwanangu, Sasa mwanangu utaki kitu kitoke vizuri mwanangu.
Ah, sasa sikia mwanangu, mimi jana mwanangu mimi sijapata msosi wala nini. Yaani hapa hali mbaya vishenzi yani. Sasa wewe nyonga fasta, mimi nipige hiyo nikalale.
Mwanangu mwenyewe na rosto zangu mwenyewe ndio maana nimekutafuta kitambo sana mwanangu. Mpaka nimekuotea pale geto kwako pale. Nimeamka saa 12 asubuhi nimekufuata wewe pale.
Umekuja mpaka geto asubuhi?
Eh, sijakupata pale. Ndio hivyo nimekuotea maeneo fulani hapa afu ndo tuchezeshe kitu, si unajua?
Eh, hamnaga noma mwanangu.
Vipi harakati lakini?
Wewe cheke, fanyia basi mwanangu.
Live si unajua, subiri nitoe kitu.
Eh, haya mambo haya mwanangu haya da. Mwanangu, ila mimi ubao kinazi yani.
Mwenyewe jana sijapiga msosi.
Mimi hapa mwanangu kibao kidansi yani.
Nimeamka asubuhi nina njaa.
Kwa mwanangu wewe, mwana Kidawa mwanangu.
Afu mtoto nimemfuatilia kitambo unajua. Afu ananizingua kinoma yani si unajua.
Umemfuatia sana? Ah, tulia dogo. Mimi dogo namkubali kinazi yani.
Mtoto live si unajua.
Mimi simchukie kibana, mkali kishenzi.
Hebu mtoto mchezeshe si unajua kwa
Ah, mwanangu, sasa mbona unachia kitu mwanangu? Hebu lete basi hicho kitu ni kinyonge mwanangu. Nipe kitu hicho basi mwanangu.
We Kidawa. Kidawa. We Kidawa si nakuita jamani. Kwamba hujanisikia au?
Ah, vidogo vingi vinakuwa na kiburi. Wewe Kidawa vipi? Kwani mdogo si anakuita hapo na kiburi?
Blaza fanya haraka bwana, sio gesti bwana. Blaza tayari bwana, blaza sio gesti bwana.
Wewe pia wale hapa guest hapa.
Blaza fanya sasa. Haraka basi.
Tulia wewe. Tulia bwana wewe dogo vipi?
Blaza.
Dogo mwenyewe mtamu kinazi yani.
Blaza unajua sio gesti blaza. Sio kwanza kusema mtamu bwana.
Dogo mwenyewe mtamu kinazi yani. Dogo mwenyewe mtamu kinazi. Fanya fasta. Fanya fasta dogo. Dogo fanya fasta dogo. Fanya fasta. Dogo tulia tulia hivi. Fanya fasta dogo. Fasta fasta dogo. Kama vipi ni?
Mama! Mama saidie mama! Mama! Mama saidie! Mama! Mama saidie mama! Mama saidie! Mama! Mama!
Baada ya hapo, baada ya tukio hilo, wale vijana walifanikiwa kumpa mimba Kidawa. Lakini si hivyo tu, walimpa mpaka virusi vya ukimwi. Basi baada ya hapo Kidawa alisitisha masomo yake, ila nakumbuka ni miongoni mwa mabinti ambao yani walikuwa wana juhudi sana ya kusoma, na mimi nilikuwa naona ndoto zake anafika mbali sana, hasa kwenye masomo. Basi Baada ya hapo tena ile mimba alopata mtoto akazaliwa, ila kipindi tu kifupi kupita Bimkola alifariki. Alivyofariki, kuna msamaria mwema alijitokeza, akaamua kumchukua ule mtoto na kwenda naye mjini.
Mtoto ni nani?
Huyo mtoto labda niwe mwazi, huyo mtoto ni Kizito.
Mimi
Ndiyo wewe Kizito.
mamangu ndo alibakwa. Mamangu ndo alikatishwa masomo.
Kizito, mwanzo nikwambia historia inasisimua.
Anko, nimetoka mjini kumtafuta mama yangu.